Nilikwambia kwamba ili uweze kuwa na supply au demand, sawa, kigezo cha kwanza lazima imetokea break of structure.
Ndio.
Ukiongelea break of structure, maana yake unaongelea kitu kikubwa. Break of structure ni BOS.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ehe. Kitu cha pili, break of structure au choch. Kitu cha pili nilikwambia lazima itokee inefficiency, high momentum, ambapo ndio wewe unajaribu kuielezea hapo, lakini sasa lugha unayoitumia sio ya forex.
Ndio.
Yani unafanya mtu atafute mfano, yani unafanya uingie kwenye chati kutafuta kitu ambacho utakipata kila sehemu. Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Kama candle inayofuata lazima iwe kubwa.
Ndio.
Sasa utachora every candle sasa ambayo imekuwa engulfed ni supply na demand. Lazima itokee break of structure, kuwe na IFC, maana yake high momentum after ile base ambayo ni supply yetu au demand yetu. Sawa?
Ndio. Ndio.
Hiyo candle moja ni movement tunaongelea. Tunaposema inefficiency tunaongelea movement. Look at this point. Hapa hii tulichora supply kwa hii candle ya indecision. Hapo ka candle ambako kana body ndogo. Why? Because watu tunaamini indecision candle ni moja ya candle muhimu sana.
Sawa.
Hebu nisikilize vizuri.
Sawa sawa.
Hii candle ya namna hii hapo umeiona, si ndio?
Ndio.
Haka ambako kaonekani. Haka ndo tumekachora from high to the low kupata hiyo supply. Na nielewa mpaka hapo. Why? Because hii movement ndio imekuja ikasababisha this break of structure hapa chini.
Sawa sawa.
Lakini angalia hiyo high momentum move.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo high momentum. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kimetiki, cha pili kimetiki, ndio maana tuliichora. Usiangalie vitu viwili viwili.
Ndio, ndio.
Okay? Kama tunaelewana.
Sawa.
Hicho ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifahamu. Na unavyosema imekuwa mitigated, maana yake ikishakuwa mitigated inakuwa haina nguvu. Sawa? So hii unaweza ukaona ilikuja kuwa mitigated hapa.
Ndio.
Hizi hazikumitigate, hizi movement zote hazikugusa. Ilikuja kuwa mitigated hapa. Ikiwa mitigated hapa, usianze kudili tena na hii supply hii uliotoka nayo huku mwanzo.
Ndio.
Unanielewa? Ndio maana hii imeishia kutoka hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hii ni nyingine. Yaani hii maana yake tuliishia kuchora wapi? Hapa. Alafu hii iliyokuja kuchorwa hapa ni nyingine ambayo imechorwa kwenye hii candle nyeusi. Why? Because ukiangalia hii candle nyeusi. Sawa? Candle zilizofuata zilikuwa with high momentum, unaweza ukaziona zilivyoshuka na nguvu.
Ndio.
Isitoshe, ilikuja kufanya choch.
Sawa.
Tumesema kigezo cha kwanza ni break of structure au nini? Choch. So ilikuja kutokea choch hapa.
Ocho.
Ndio. Due to this movement ilikuja ka break hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tukasubiri irudi kumitigate to this.
Ndio.
Sio hii tena. Not this one, ila this one. You understand? Kwa sababu hii tayari ilikuwa imeshaguswa.
Ndio.
Ilikuwa tayari ishakuwa mitigated. Kwa hiyo it is weak. So hapa tunaenda kutafuta another supply.
Sawa.
Nielewa? Lakini pia unaweza ukaona tulipata re-entry nyingine hapa.
Ndio.
Tulikuwa na uwezo wa kuja kuingia tena hapa. Baada ya kumeingia hapa, baada ya kumitigate hii price ilivyokuja ilikuja ka break structure. Kwa hii ya kwanza ni ile ya choch alafu mitigation.
Sawa sawa.
Sawa, stop hunting, choch
Ndio.
creation. Alafu unaweza ukaona hii high, the next high ilikuwa chini, lakini pia hii low, the next low ilikuwa chini.
Sawa.
That is ambayo ime create choch. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa imeshatengeneza shift of market structure.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kuja kutafuta entry nyingine tena wapi? Hapa, kwa sababu hii price ilikuja ika break this structure.
Sawa. Sasa hapa the price ilikuja kwa nguvu, alafu ikawa imeenda juu kidogo, ndio ikaja ika break.
Sawa sawa.
Kilicho break hii structure sio this candle huku juu, japokuwa hata ukichora hiyo usingekuwa na shida, ila by now nasema hivyo kwa sababu ingekuwa ndani ya hii candle.
Ndio.
Remember ile supply tuliyoisoma tukasema kwamba imekuwa na drop, base drop, umekumbuka
Ndio.
kitu kama hiki? Yaani forex ndio inaanza hapo. Kusoma notes ni kitu kingine, mazoezi jambo jingine.
Sawa sawa.
Alafu unaweza ukaona base hapa.
Sawa sawa.
Ah, very sorry. Base alafu ika drop. Tulisema ukiona kitu kama hiki ni nini hii? Kwa hapa ni supply. Ndo hiki hapa kitu hiki. Umekiona?
Sawa sawa. Naona hapo.
Sawa?
Sawa sawa.
Ukichora hili candle likubwa kidogo kutakuwa na changamoto kwa sababu kwanza hilo jeusi ni likubwa mpaka huku chini. That's why tumekuja kuichora hiyo nyingine.
Ndio.
Na always huwa tunaangalia kwamba iliyosababisha that movement downward ni ipi, iliyosababisha break of structure ni ipi, ni hii candle. That's why hapa tungekuja kuingia tena. Sawa? Kwa hiyo tungesell hapa tukaja tukaingia tena hapa.
Sawa sawa.
You understand? Na hii entry ya pili ni kwa sababu ya shift of market structure kwamba lower low, I mean lower high, lower low.
Sawa sawa.
Kwa hiyo we are talking about downtrend. So mitigation ina make sense. Entry yetu ni due to mitigation, ni kuna shift of market structure na break of structure hii ambayo unaweza ukaita choch pia.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Hapo kidogo choch, break of structure inatuchanganya hapo kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna choch, umenielewa?
Ndio.
Hapa chini kuna choch. Kwa hiyo hii unaweza ukaita break of structure au choch, hakuna shida.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kulikuwa na choch, si ndio? Kama kuna choch maana yake hii ilikuwa imesha we are going to have a downtrend.
Ndio.
Kwa hiyo break of structure ni break of structure kwenye continuation ambayo ni break of structure ya kawaida, kwa sababu choch ilikuwa imeshatokea.
Sawa sawa.
Pia sometimes tunaiita double choch. Remember tulisoma kitu kama hicho. Tumeelewana hapo?
Sawa.
Jaribu kuweka clear hivi vitu kwa sababu kidogo huwa vinachanganya na watu huwa vinachanganya. Kwa hiyo tumemaliza technical analysis by now in terms of kufanya analysis kwenye chart, kwa maana ya kwamba kitu kilichobaki hapo natakiwa kujua kitu kinaitwa internal structures, na nitashare na wewe, kuna PDF ipo, nitashare na wewe nadhani leo usiku nitashare na wewe, pitie setups tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kwenye kupata entry.
Ndio, ndio.
Sisi tumeelewana hapo?
Sawa kiongozi.
Sasa baada ya tukuwa tumemaliza hiyo, kuna kitu kinaitwa fundamental analysis. Fundamental analysis, naomba tu niwe mwazi, ni kwamba fundamental analysis ni moja ya strategy ambayo Watanzania, I mean analysis ambayo watu wengi especially Watanzania kidogo inapita kushoto. Kwa sababu gani? Hata kumfundisha mtu ni changamoto, ni kama maarifa ya jamii, yaani kwamba mwanafunzi unaweza kuwa umefundishwa darasani kwamba ukiona riba imepanda maana yake fedha inakuwa na nguvu, sawa. Kuja kujua sasa kwamba riba imepanda next time labda mwezi ujao, maanake mwalimu hayupo sasa kwenye mtihani labda hapo, maanake mwanafunzi lazima awe na uwezo wa yeye kwenda kufuatilia kujua interest rate imepanda au imeshuka.
Sawa. Ndio.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Sawa. Yaani inamaanisha kwamba ili uweze kutrade fundamental analysis lazima ufuatilie taarifa za habari, Al Jazeera huko, CNN, uwe na maybe uende Reuters, Forbes, Bloomberg, umenielewa eh? Uwe mtu ambaye unatembelea central banks website, si umenielewa mpaka hapo?
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kama sio mtu wa aina hiyo, na that waste time, kwa sababu inahitaji ndio maana mimi huwa nikiamua mfano mwezi huu na trade NFP, maana yake naanza kufuatilia from NFP iliyopita, naanza kufuatilia news za Marekani.
Kufahamu uchumi wao baina yao uko vipi, riba iko vipi, situation nzima ya export na import iko vipi, riba iko vipi, monetary policy za mabenki ziko vipi. Maanake uwe mtu ambaye unafuatilia hivyo vitu. Kwa maana mara nyingi fundamental analysis, yani sisi mentors huwa tukifundisha tunaona like we are going to waste our time, kwa maana ya kwamba utafundisha vitu mwanafunzi hataweza yani atavielewa, lakini kama afuatilii hizo taarifa za habari hawezi akaelewa chochote.
Sawa.
Atasubiri tena kuuliza kwani riba imepanda au imeshuka? Unakuwa hujafundisha. Ambacho watu tunafanya ya kutumia kitabu ambacho PDF ambayo nimeiandika mwenyewe.
Sawa. Ndio.
Utaisoma, ni very simple, nimeisummarize.
Sawa.
Usipoielewa utarudi kwangu, then nitakuelekeza kama unataka kutrade fundamental, kwa sababu hamna sehemu ambayo imeandikwa fundamental analysis ni lazima. Umenielewa?
Sawa sawa.
Fundamental analysis sio lazima, sio lazima, lakini lazima ujue vitu vifuatavyo kwenye fundamental.
Sawa.
Kuangalia news.
Sawa.
Kwenye kuangalia news lazima uende Forex Factory. Bila shaka unaona hiyo screen.
Ndio.
Kuna sehemu tofauti unaweza ukaenda kuangalia news, ila by leo kuna MyFXBook, sawa.
Ndio.
Kuna investing.com na hata Trading Economics wana hizo. So kitu cha kwanza unafahamu kuzifilter news ambazo unatakiwa kutrade. Si tuna trade high impact news peke yake. Kitu cha kwanza ukiingia kwenye
Nishawahi kuona tutorial yako unaelekeza.
kitu cha kwanza ukiingia hapa unatakiwa kufilter zile high impact news.
Eh, sawa. Ndio.
Unakuja kwenye hii alama huku hii, ukisogea hivi utaandika neno filter, utaiclick, alafu mwanzoni utazikuta zote zipo zina tiki.
Sawa.
Kwa hiyo utaziuntick, utabakiza hiyo nyekundu, utakliki apply filter. Unaweza pia ukachagua pair ambazo unataka kutrade mwenyewe. Kwa mfano kama unataka kufuatilia nchi ya Marekani, unataka kutrade news za USD peke yake. Maana ukija hapa sasa hivyo lazima ujue kwamba ukiweka USD peke yake maana yake ndio pair peke yake. Yaani ndio una trade hiyo peke yake. Kwa sababu ukiificha hapo unaweza ukaja usione news. Alafu kuna news ya euro na ume trade euro USD. Maana mara nyingi tunashauri unaziacha tu kama zilivyo.
Sawa sawa.
So kitu cha pili ni muda. Mfano sasa hivi inasoma saa 10 usiku. Uta click hapa kwenye muda, utakuja hapa kwenye time zone, utatafuta Dar es Salaam, Nairobi, Kampala, zote hizi za Afrika Mashariki, sababu zina muda huo huo mmoja.
Sawa sawa.
Alafu utaona muda unabadilika. Maana yake hii inakusaidia wewe unapotaka kujua muda fulani kuna news, uwe out of the market au uichukue stop loss iweke kwenye nini? Kwenye profit side. Sio kama tunaelewana.
Sawa sawa.
So nitakuja hapa naitafuta, ngoja tuitafute hiyo Dar es Salaam hivi. Nimechagua Nairobi.
Sawa.
Nabonyeza save settings. Kwa hiyo nikirudi kwenye kalenda hapo itakuwa imebadilika. Okay? Tumeelewana hapo?
Naomba nikupe brief explanation ya most ya news zinakuwa na maana gani.
Hapo tupo sawa kiongozi.
Ili uweze kutrade news yoyote. News kubwa kabisa kuna NFP, non-farm payroll. Sawa, Ijumaa ya mwanzo wa mwezi, kila Ijumaa ya mwanzo wa mwezi hiyo news inakuwepo mida ya saa 9:30.
Ndio, ndio,
News nyingine ni hii ya FOMC. Sawa?
ndio,
Umeelewana? News nyingine ni ya interest rate au rate statement. Kwa mfano kwa hiyo RBA maana yake ni benki ya Australia. Sawa?
ndio.
Reserve Bank of Australia ndo maana ya RBA. Maana yake ukitaka website ya au ukitaka kwenda kufuatilia news, kuna madocument kule kwenye Central Bank. Unaenda unaandika tu RBA kule watakuletea kwenye ile PDF, utaona kuna website za benki zote major currencies nimeweka.
Sawa.
Okay? So news ya kubwa kabisa ni NFP, alafu kuna CPI.
Ndio, ndio,
Siku hizi CPI ndio ina kelele.
ndio,
CPI ni unit ambayo inatumika kwenye kupima inflation. Umenielewa? Sasa naomba unisikilize vizuri. Inflation tunaongelea mfumuko wa bei, na moja ya driving force kubwa ya masuala yote ya kiuchumi ni riba.
ndio. Sawa,
So central banks zote duniani zinatumia riba kama sehemu ya ku make sure wana balance uchumi. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So unaposema inflation unaongelea vitu viwili, kuna CPI, kuna PPI.
sawa sawa.
Yaani hizi ni index, vipimo vya kujua inflation imefikia level gani. Kuna kupima inflation kupitia consumers, hiyo ndo CPI, Consumer Price Index. Alafu kuna kupima inflation ambayo ni mfumuko wa bei kupitia producers, hiyo inaitwa PPI. You understand? Unanielewa? Hello? Hello? Hello?